Miezi mengine yote 11 katika mwaka hawajapewa ama haijapewa mfano wa hayo mambo. Haya hapa mashayatin, Allah tabaraka wa taala yote ameyafunga ili visiwepo vishawishi ndani ya ardhi vikawashawishi waja wake Allah tabaraka wa taala na vikawaghafilisha na kumdhukuru na kumkumbuka na kumwabudu. Na hiyo hapo milango ya pepo Allah tabaraka wa taala yote ameifungua ili watu wawe na rajaa, watu wapate matarajio na wapate himma na pupa na shauku ya kufanya matendo mema ambayo yatawafikisha kwenye hiyo milango ya pepo kisha waingie. Na hiyo hapo milango ya moto Allah tabaraka wa taala yote ameifunga ili watu wasipate mianya wala wasipate dalili ya kuelekea kwenye maasiya wakaingia katika moto wa Jahannam. Naomba Allah tuhifadhi na moto wa Jahannam. Kwa hiyo ahbabi, Allah tabaraka wa taala ameweka njia safi, yani imebaki kwetu sisi namna ambavyo tutaendea yale ambayo Allah ametuahidi na kutuwekea ndani yake. Yani ni sawa sawa na kusema barabara ni nyeupe sasa, kila mtu atakiwa ajiachie vile awezavyo katika kumwabudu na kumtii Allah tabaraka wa taala. Baada ya Allah kutokea hizo sababu ndani ya huo mwezi mtukufu wa Ramadhani, bado ametuwekea nyongeza mara dufu yale ambayo tunafanya ndani yake. Wametokea asbab kwa fadhila zake na upole wake na mapenzi yake za sisi kufanya matendo mema, kisiwepo cha kutuzuia. On top ya hayo, Allah tabaraka wa taala ametuwekea nyongeza katika yale matendo ambayo tutakuwa tunayafanya. Katika hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi al-Qudsi, kullu amali ibn adam yudha'af, kila tendo jema analolifanya mwanadamu jambo hilo huongezwa ujira wake. Alhasana bi'ashri amthaliha, jema moja tu analolifanya mwanadamu hulipwa mara 10 mfano wake, ila 700 dhif, mpaka kufikia nyongeza ya 700. Kwa uadilifu wake Allah tabaraka wa taala na huruma zake, mja wake anapofanya jema moja humlipa kiwango cha chini kabisa mara 10 mfano wake, na huweza kumfikishia mpaka mara 700. Itategemea mtu amefanya ibada hiyo kwa ikhlas kiasi gani na ilmu ya hiyo ibada anayo kwa kiasi gani. Qala azza wa jalla, amesema Allah mtukufu, illa sawm, isipokuwa ibada ya funga, fa innahu li wa ana ajzi bi, hiyo ni ya kwangu mimi na mimi ndiyo nitakayeilipa. Itifaki ulama wasema kwamba ibada ya siyam hiyo yalipwa zaidi ya mara 700. Manake hiyo istithna aliyosema Allah tabaraka wa taala, illa sawm, isipokuwa funga, yamaanisha kwamba haiko katika makadirio hao yaliyotajwa mwanzo kwamba lalipwa jema moja mara 10 mpaka 700. Kwa hiyo illa sawm, isipokuwa funga hiyo yalipwa zaidi ya mara 700. Na kama mmoja wenu hajafikiri, mara 700 ni takriban miaka miwili. Kwa manake funga moja yalipwa zaidi ya mara miaka miwili kwa fadhila zake Allah tabarak taala, na Allah humuongezea amtakaye, na Allah ana fadhila nyingi sana kwa waja wake. Kwa illa saum fa innahu li wa ana ajzi bi, isipokuwa funga hiyo ni ya kwangu mimi na mimi ndio nitakayolipa. Kisha Allah tabaraka kwenye hadithi al-Qudsi amesema, yadaa shahawatahu wa ta'amahu min ajli, ameacha mwanadamu huyu chakula chake cha halali na matamanio yake ya halali kwa ajili yangu. Kwa badala ya Allah tabaraka wa taala, ama baada ya Allah tabaraka wa taala kutuwekea njia nyeupe ya kufanya matendo, on top ametuongezea ziada yale matendo mema tunayoyafanya. Na kwa vile hizi zama ni zama za fadla, Allah tabaraka wa taala hata matendo mengine ukiachilia funga pia yanalipwa ziada. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadith aliyosimulia Ibn Abbas, radhiallahu anhu an abi, muttafaqun alayhi, anasema umratun fi Ramadan ta'dilu hajja au hajjata ma'i, umra inayofanywa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, hiyo ujira wake ni kama thawabu za mtu kufanya hija au kufanya hija pamoja nami, yani pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ni maarufu kwamba umra thawabu zake si thawabu za haji. Haji ni nguzo katika nguzo za Uislamu, na bila ya shaka manake hapana shaka ujira wake ni mkubwa zaidi kuliko umra. Kwa lakini kama umra itafanywa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, hiyo ujira wake ni kama mtu aliyefanya hija pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa hakadha sadaqa, na hivyo hivyo sadaqa ambayo inatolewa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan pamoja na ujira wake mkubwa nje ya Ramadhan, ndani ya Ramadhan tabaraka wa taala huongeza ujira wake kwa sababu ya kule kukusanyika zama, lakini pia kwa sababu sadaka inapotolewa pia wale wanaohitajia zaidi na wanahitajia katika kukidhi baadhi ya hajati zao na chakula chao. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi maarufu alikuwa ni mkarimu kuliko watu wote, lakini inapoingia Ramadhan huwa ni mkarimu zaidi kwa kutoa. Kwa hiyo yaonesha kwamba hata ibada ya sadaka inapofanywa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, Allah tabaraka wa taala ibada hiyo huilipa maradufu. Na ndio hivyo hivyo Qur'an na qiyas ya ibadati nyingine. Mtu anapochukua muda ndani ya Ramadhan akasoma Qur'an kisha akajifunza maani zake na akazingatia ayati zake, biidhnillah huyu huenda akapata ujira zaidi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa mazingira Allah tabaraka wa taala ametuwekea mazingira mazuri sana, na kwa upole wake ametuwekea nyongeza yale matendo ambayo tunayoyafanya. Inabaki sisi wenyewe ni namna gani tutajisogeza kwake Allah tabaraka wa taala. Allah ametuwekea kila sababu za sisi kufanya mema ili yaone ni kwa namna gani tutafanya. Kwa hiyo hiyo ni fursa moja ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhan wa watu kujikita kwenye ibadati. Na nataka niwakumbushe pia fursa nyingine ambayo yapatikana ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhan ni ile fursa ya watu kumuomba msamaha Allah tabaraka wa taala. Sisi wote wa mwanzo wetu mpaka wa mwisho wetu tunamkosea Allah tabaraka wa taala, tunamkosea Allah tabaraka wa taala usiku na mchana, kama alivyosema yeye mwenyewe Allah tabaraka katika hadithi al-Qudsi, innakum tukhtiuna bil-laili wan-nahar, hakika nyinyi mnafanya makosa mchana na usiku. Kwa sote sisi tunamkosea Allah tabaraka wa taala, lakini ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhan kuna fursa kubwa sana ya sisi kumuomba Allah tabaraka wa taala atusamee madhambi yetu katika yale tuliyoyafanya, yale tuliyofanya madogo au makubwa, yale tuliyofanya kwa siri au kwa dhahir, yale ambayo tuliyosahau au tunayoyakumbuka, yale ambayo tulifanya kwa sababu ya kutelezeshwa na shaitani aliyelaaniwa au kutelezeshwa na nafsi zetu wenyewe. Haya yote sisi tunayo nafasi kubwa sana ya kumuomba Allah tabaraka taala msamaha katika huu mwezi. Waman tab taba Allahu alayhi, na anayetubia kwake Allah tabaraka wa taala, basi Allah kwa fadhila zake humkubalia tauba yake. Allah tabaraka wa taala ametuwekea sababu nyingi sana ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhan wa sisi kusamehewa madhambi yetu. Kule mtu kukutanishwa Ramadhani moja mpaka nyingine huwa ni sababu tosha ya yeye kusamehewa madhambi yake. Wa Ramadhani ila Ramadhan mukaffiratun lima bainahun, na Ramadhan mpaka Ramadhani nyingine, hiyo huwa ni sababu tosha ya mtu kusamehewa madhambi yake. Kwa kule kukutana Ramadhani na Ramadhani nyingine, hiyo imekuwa ni sababu tosha ya mja kusamehewa madhambi yake. Na vile mtu kufunga kwa imani na akiwa anatarajia malipo kwake Allah tabaraka wa taala, huwa pia ni sababu tosha yeye kusamehewa madhambi yake. Man sama Ramadhan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, na yule anayefunga Ramadhan akiwa na imani na akitarajia malipo kutoka kwake Allah tabaraka wa taala, huyo husamehewa yaliyotangulia katika madhambi yake.
Na anayesimama usiku kisimamo cha tarawih, hiyo huwa pia ni sababu tosha ya kusamehewa madhambi yake. Man qama Ramadhan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yule anayesimama Ramadhan akiwa na iman na akitarajia malipo kwake Allah tabaraka wa taala, kusamehewa yaliyotangulia katika madhambi yake. Na anayesimama Lailatul Qadr, man qama Lailatul Qadr imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, na yule anayesimama katika usiku wa Lailatul Qadr akiwa na iman na akitarajia malipo kwake Allah tabaraka wa taala, kusamehewa yaliyotangulia katika madhambi yake. Kwa Allah tabaraka wa taala, fadhila zake na huruma zake ametuwekea sababu nyingi, yani amezikusanya kwa wakati mmoja sababu nyingi ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan za sisi kusamehewa madhambi yetu, ikawa imesibu kauli ya kweli ya Allah tabaraka wa taala, na kauli zake zote ni za kweli. Wallahu yuridu an yatuba alaykum wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawat an tamilu mailan 'azima, na wanataka wale wengine wanaofuata matamanio ya nafsi zao kukengeuka mkengeuko uliokuwa mkubwa kabisa. Yuridu Allahu an yukhaffifa ankum, Allah tabaraka wa taala anataka awafanyie takhfif ya mizigo yenu. Wa khuliqa al-insanu dha'ifa, na mwanadamu ameumbwa ni kiumbe dhaifu sana. Kwa madhambi ni mizigo ambayo mtu huwa ameibeba, lakini kwa fadhila zake Allah tabaraka wa taala, Allah amefanya sababu nyingi sana za kumpunguzia mizigo yale aliyokuwa nayo mwanadamu katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na mtu kusamehewa madhambi ni fadhila kubwa sana. Kama kuingia janna ni hatua mbili, basi hatua moja ya kushoto ni mtu kusamehewa madhambi yake, na hatua nyingine ya kulia ni kuingia janna. Yaqulu tabaraka wa taala, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samai wal ard uiddat lilmuttaqin, kimbilieni, kimbilieni msamaha wake Allah tabaraka wa taala, kimbilieni msamaha wa Mola wenu mlezi, na pepo upana wake ni kama upana wa mbingu na ardhi. Amewaandalia hayo Allah tabaraka wa taala wacha Mungu. Kwa baada ya maghfira kilichofuata ni janna, kuonesha kana kwamba janna ina hatua mbili. Hatua moja ni mtu kusamehewa madhambi yake, na hatua nyingine ni kuingia katika janna. Na katika aya nyingine Allah tabaraka wa taala anasema sabiqu ila maghfiratin min rabbikum, shindaneni, pambaneni kukimbilia msamaha wake Allah tabaraka wa taala, wa jannatin arduha ka'ardi samai wal ard, na pepo upana wake ni kama upana wa mbingu na ardhi. Uiddat lilladhina amanu billahi wa rusulihi, Allah tabaraka wa taala amewaandalia wale waliomwamini Allah tabaraka na mitume yake. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha, hiyo ni fadla yake Allah tabaraka wa taala, humpa amtakaye katika waja wake. Wallahu dhul fadli alazim, Allah tabaraka wa taala ni mwenye fadhila tukufu sana. Kwa kuna fursa kubwa adhim, fursa dhahabia ya sisi kusamehewa madhambi yetu na Allah tabaraka wa taala. Na Allah anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atuambie sisi waja wake, nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim, wape habari waja wangu ya kwamba mimi ni mwingi wa kusamehe tena ni mwenye huruma mno kwa waja wangu. Kwa kwenye hii Ramadhani tuna fursa nyingine sisi ya kusamehewa ile mizigo tuliyoibeba katika miaka iliyopita, na huu umekuwa wakati munasab, na Allah tabaraka taala yuwataka hasa kutukubalia tauba zetu na kusamehe madhambi yetu. Basi inabakia kwetu sisi ni kwa namna gani tutakimbilia maghfira yake Allah tabaraka wa taala. Yeye Allah ameshatuwekea sababu, kwa hiyo anaangalia ni kwa namna gani na sisi tutafanya. Fursa nyingine ahbabi, kwenye huu mwezi mtukufu wa Ramadhan ni fursa ya dua. Kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhan kuna nafasi Ya mtu kukubaliwa dua zake anazoziomba. Amesema hayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, as-sadiqul masduq, sema kweli mwenye kusadikishwa kwamba watu wa aina tatu dua zao hazirudishwi. Akatajwa ndani yake aliyefunga mpaka afuturu, hiyo fi riwaya as-saim hatta yuftir, na katika riwaya imekuja aliyefunga wakati wa kufuturu kwake. Na katika hadithi nyingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema inna lis-saimi inda fitrihi da'watun la turad, hakika nayo aliyefunga dua isiyorudishwa kwa Mola wake mlezi. Kwa sisi tuna mambo mengi sana ambayo tunatakiwa hasa tumuelekezee dua Allah tabaraka wa taala. Kuna mambo mengi sana sisi twashindwa kuyatekeleza, lakini Allah tabaraka wa taala hashindwi na chochote, ametakasika. Kwa utaweza mpelekea Allah tabaraka wa taala dua zetu, kumuomba yale tunayoyahitaji na kuyatamani ya kheri katika nyumba zetu mbili, nyumba yetu ya hii dunia tunayoishi na nyumba yetu ya akhira haswatan. Kwa tuna fursa hii ya kumuomba Allah tabaraka wa taala. Kuna maradhi ambayo watu wamewasumbua muda mrefu sana, tuna nafasi ya kumuomba Allah tabaraka wa taala, naye ni muweza Allah tabaraka wa taala kutuonesha na kutuelekeza kwenye asbab ambazo zitapelekea kutuponya maradhi yetu, na haijalishi tumeambiwaje na professionalism kwamba hayo maradhi hayana dawa au yanayo, tumuelekezee Allah tabaraka wa taala dua, na yeye na kwa fadhila zake aweza fanya sababu, sababu yeye ndio musabbibul asbab, akatuonyesha na kutuelekeza kwenye kile ambacho huenda kikawa ni dawa ya kile ambacho kinatusibu. Lakini pia kuna wale ambao wahitaji kutengemaa kwa watoto wao. Twajua wazi kwenye haya maisha, na siwaambii kwenye huu mji tunaoishi wa Dar es Salaam, imekuwa ni changamoto mno katika kulea watoto wetu na kutengemaa kwao. Kwa Allah tabaraka wa taala ndiye anayemiliki mioyo na yeye ndiyo mlinzi, pamoja na watu kufanya asbab za malezi, lakini anayeongoza ni Allah tabaraka wa taala. Kwa pia watu watakiwa muelekezee Allah tabaraka wa taala dua katika kutengemaa kwa watoto na vizazi vyao. Na huko majumbani mambo mengine hayako sawa, watu wana mambo yao chungu mzima amewazonga, wengine wamekuwa na dhiki na shida ya riziki. Wamuombe Allah tabaraka wa taala awape asbab za kuwafanyia wasa kwenye riziki zao, kisha kuwabarikia na kuwapa riziki kwa wingi. Wahakadha dua nyingine zilizokuwa za kheri, atakiwa hasa mtu amuelekezee Allah tabaraka taala kwenye huu mwezi, kwa sababu ndio mahala pake na kuna hiyo nafasi na fursa ya mtu kukubaliwa dua yake anayoiomba ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allah tabaraka wa taala alipotaja ayat zinazozungumzia siyam na yanayofungamana na siyam, Allah katikati akataja aya inayoonyesha matarajio ya mtu kukubaliwa dua yake, akasema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an, na watakapokuuliza Muhammad waja wangu kuhusiana na mimi, basi waambie kwamba mimi nipo karibu, najibu dua za wanaoniomba. Falyastajibu li, basi na wanijibu mimi, waliuminu bi, na waniamini mimi, la'allahum yarshudun, ili wapate kuongoka. Kwa kuna fursa ahbabi ya sisi kumuomba Allah tabaraka wa taala yale yanayotukwaza. Tuna maadui wametuzunguka, maadui tunaowajua na tusiowajua, maadui majini na maadui binadamu. Tumuelekezee Allah tabaraka wa taala atuhifadhi na hao maadui zetu, kwa sababu tunayo hiyo fursa na nafasi kwenye huu mwezi wa kumuomba Allah tabaraka wa taala kututekelezea hajat zetu. Na mtakapoomba dua za kheri kwenye huu mwezi mtukufu wa Ramadhan, basi msimsahau na huyu anayezungumza nanyi. Namuomba Allah tabaraka wa taala al-Ali al-Kabir atupe tawfiq ya kufanya yale yanayomridhisha, kama ambavyo namuomba Allah tabaraka wa taala atupe tawfiq pia ya kuacha yanayomkasirisha, atupe tawfiq ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani mchana katika mchana wake atupe taufiki pia ya kusimama katika usiku wake. Naomba niishie hapa, kama kutakuwa na nyongeza yoyote, Sheikh Suleiman.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, shukran sana Sheikh Saidi kwa darasa zuri uliotufikishia na kutuonesha yale yaliyopo katika mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo ni juu yetu kushughulika ili tuweze kuyapata hayo. Kama ilivyo kawaida, kama kuna swali lolote ndani ya darsa hii, dakika mbili tatu hizi basi, au mchango wote mwingine ya haya tunayoambizana, basi karibuni huwa na darsa. Naam, inaonekana hakuna maswali na hakuna la ziada. Kwa hiyo kwa leo tuishie hapa. Insha Allah, Mwenyezi Mungu akijalia, tutakutana kesho tena kama ilivyo weekday kwa Ramadhani, darasa letu linakuwa.
Sheikh Suleiman
Naam, Sheikh.
na Sheikh Said, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Waalaikum salam warahmatullah. Sheikh Gamo, karibu sana.
Ah, asante, shukran Sheikh Suleiman. Mimi nataka kuuliza kwa faida ya wote, ule mtiririko wa dua wakati unasali let's say tahajjud, ukoje mtiririko baada ya sala au within ile sala, labda kwenye tahiyatu au kwenye sijida ya mwisho, ule mtiririko wa dua ukoje?
Sheikh Saidi, naam.
Kama nimeelewa vizuri, kwenye tahiyat sisi tumeeleweshwa tujikinge na yale mambo manne: adhabu ya moto, adhabu ya kaburi. Kwa hiyo baada ya hapo mtu aweza omba dua zozote za kheri azitakazo. Hiyo ni katika tahiyat. Na katika sujud mtu aweza omba tokea mwanzo wa swala yake anayoswali mpaka mwisho, akaomba dua zinazoomba kheri za dunia yake na akhera yake, asisome hata tasbiha moja. Hiyo pia ni jaiz. Sawa, lakini kimtiririko kwamba inaanza nini na chengine ni dua za kawaida nje ya swala, mtu atakiwa amsifu Allah tabaraka wa taala kwa mahamid tofauti, na kisha mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha aombe kile akitakacho, na kisha afunge kwa kumswalia pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo dua huwa inapata daraja na huwa karibu zaidi kujibiwa. Lakini kwenye swala waweza mtu omba direct kile anachotaka kwenye sujud na kwenye tahiyatu atajikinga kwa hiyo mambo manne, kisha ataomba atakacho katika dua zake. Allahu a'lam.
Jazakallah khair.
Alhamdulillah. Naam, na lolote lingine? Basi nadhani kwa leo tutaishia hapa, na tumeanza kutumia Telegram leo kama kutoa na changamoto, tutaendelea na Telegram kulingana na wepesi, na pia kwa sababu tuna na watu wengine ambao wako nje ya kampuni yetu ya MIC, kwa hiyo inawasaidia na inakuwa wepesi kwao kwa Telegram kuliko kwa njia ya Zoom, lakini pia hii Telegram haihitaji license, kwa hiyo hatutoincur cost yoyote katika kuendesha darasa zetu hizi. Kwa leo tuifikie hapa, tunasema subhanaka allahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.